Mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni.
Ni kampeni maalum inayoendelea nchi nzima
Ambapo ugonjwa umepungua kwa kiasi kikubwa.
Mara baada ya mafanikio makubwa yaliyopatikana dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu nchini Tanzania uliojulikana kama COVID-19 ama corona. Tuko mkoa wa Mwanza, ukanda wa Ziwa Victoria. Hapa kampeni maalum inayoongozwa na halmashauri ya mkoa, Tanzania Red Cross Society, chini ya uangalizi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma, wanatembelea wilaya mbalimbali mkoani hapa ili kukutana na wadau wa afya na kuhamasisha ili kuendeleza tabia njema za kiafya na kutokomeza kabisa magonjwa yanayoambatana na mfumo wa hewa, kugusana ama uchafu kwa ujumla wake. Mratibu kutoka halmashauri ya mkoa wa Mwanza anafafanua nia ya kukutana na wananchi. Lakini nini hasa chimbuko la kampeni hii na lina tija gani katika sekta ya afya? Afisa programu kutoka Wizara ya Afya anaeleza. Elimu juu ya mitindo ya maisha ama tabia hatarishi kwa wanajamii ni jambo lililopewa kipaumbele kwenye idara ya kinga. Hapa mratibu wa wilaya wa elimu ya afya kwa umma mkoani Mwanza anaeleza. Lakini je, jamii ya wafanyabiashara wana mtazamo gani kuhusu hali zao za kiafya hususan kujikinga?
Na pia kula mlo bora wenye matunda na mboga mboga za kutosha. Tangazo hili mkoa, Wizara ya Afya.
Kampeni hii inahamasisha jamii kujenga tabia njema za kiafya, ikiwa ni pamoja na kutumia miundombinu ya afya iliyopo ili kujenga uelewa na kuimarisha kinga za mwili, hatimaye kuwa na jamii yenye afya na kinga madhubuti. Afya yako mtaji wako. Tumia huduma za afya kwa faida yako.